Enock Bella the Best, inakuwaje?
Enock Bella the best kama kawa.
Mzuka?
Yeah, good good.
Bana, tumeona jamaa wanafumua fumua madude, mwanao Aslay pamoja na Beka, lakini wewe umekuwa kimya muda mrefu. Kuna nini hapa?
Cha kwanza nashukuru kuona ndugu zangu wanafanya vitu vizuri, kazi zao nzuri na zinaenda mbali. Cha kwanza hiko ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na kitu kingine ukihitaji kujua mipango yangu mimi, na kwa sababu raia wengi wana hamu kusikia mimi nini ambacho nitakachokifanya na wanategemea sana vitu vikubwa sana kutoka kwangu. Sasa kutokana na hayo na management yangu ndio ambayo sasa hivi, kwa sababu na management mpya sasa hivi.
Management.
Management yani management kama ndugu yangu management. Umeona? Ndio ambayo sasa hivi napanga nao ratiba kwa ajili ya kutengeneza mipango yote ili mradi kazi ziende vizuri, kwa sababu umeona ukimya wangu ulikuwa ni mkubwa kwa sababu ilikuwa ni ngumu kidogo, yani nilikuwa nahangaika katika michakato ya kutafuta management ambayo iliyo kwa madhubuti ya kuweza kunisimamia kwenye kazi zangu. Kwa hiyo sasa hizi ni maana ndo muda mzuri na muda mwafaka kuanza kazi. Umeona? Ingaje ndugu zangu wameanza wao, kwanza kwao ni kitu kizuri kwa sababu wao waliwahi kuweza kuzipata za management za kuwasimamia wakiwa peke yao.
Okay. Kwa kitu ambacho kinachelewesha kwa Enock ni management. Na kuna ngoma ambayo tumesikia ile ina blessing zako zote au ni ngoma tu ambayo imetoka?
Ukizungumzia ile ngoma ilikuwa imevuja. Ile ngoma ilikuwa imevuja na ilikuwa sio ngoma yangu official, na ilikuwa sio ngoma ambao ni zumuni langu mimi kuweza kuachia kwa kipindi hiki. Ila sio mbaya kwa sababu imevuja. Ni nani ambaye unaweza kumkataza kwamba usiicheze au usipige au usisikilize? Itakuwa ni ngumu, lakini uzuri kwamba imeenda na inazidi kupenya chini kwa chini, lakini nimeshindwa kukaa nyuma ile ngoma kwa sababu ilikuwa sio ngoma ambayo mimi naitegemea sana, au ni ngoma official sana ambayo mimi nategemea kuweza kuniletea vitu. Umeona? Kwa hiyo baadaye kidogo, baada ya mipango yangu na pamoja na management kukaa vizuri na kuweza kuandaa mipango yangu, basi itakuwa ni muda mwafaka sana kuanza kuandaa program zangu mwenyewe.
Okay. Vipi kuhusiana na Yamoto? Tusahau au kuna lolote linaweza likatokea mbele ya safari huko?
Kuhusiana swala ya moto, kuna lolote linaweza likatokea, watu wakaweza kujua nini ambacho kinaendelea kutoka kwa Yamoto. Lakini binafsi yangu kusema kwamba Yamoto sasa kuna jambo hili kwa jambo hili, hapana, hilo siwezi kuzungumzia kwa sasa. Ila baada ya utaratibu, baada wenyewe kukaa kama wana Yamoto Band na kuweza kupanga nini ambacho kinaendelea sasa hizi, kama kila mmoja ndio hivyo afanye yeye kimpango wake na management yake sawa, ila kama Yamoto Band endelea ikiwa kama, kwa sababu tulipewa opportunity ya kila msanii kuweza kufanya ngoma zake peke yake, na akiwa anafanya kazi za peke yake anatakiwa atafute management yake peke yake. Kwa hiyo hapo bado sijajua kama bado Yamoto Band ile ipo tunaendelea kufanya kazi, maana hicho ndio ambacho ninachokijua mimi kwamba Yamoto Band ipo na tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja kama band, kwa sababu mkubwa alisema yeye hawezi kusimamia kama solo artist, anaweza kusimamia kama band. Kwa hiyo
Kuna kitu umenistua, unasema kwamba maana yake sijajua, yani kama na wewe mwenyewe huna uhakika kuhusiana na swala la Yamoto.
yani uhakika hapo ni ukizungumzia kwenye swala la uhakika kwamba Yamoto Band nini ambacho sasa hivi wanachokitazama zaidi. Sasa hizi tumepewa opportunity ya kila mtu kufanya kazi zake. Yani kila msanii kufanya kazi yake. Na akiwa anafanya kazi peke yake basi anatakuwa na management yake tofauti na pale kwa mkubwa. Mkubwa anasimamia bandi tu. Kwa hiyo sasa hapo kikubwa ambacho sasa hivi tunachosikilizia kwamba upepo unaenda wapi? Kwamba huko mlipokuwepo kwenye solo artist basi ndio mbaki huko, fanyeni kila mmoja afanye kimpango wake, ama la hasha. Fanyeni huko, lakini Yamoto Band pia inapohitaji kama band au mimi boss ninapohitaji kama band iweze kuja, basi muweze kuja kufanya kazi ya band, kutoka hapo muendelee na majukumu yenu.
Unaposikia mangoma ya Aslay, unaposikia ngoma za Beka na nini, unahisi nani anakupa changamoto zaidi kufanya kazi nzuri?
Wale ndugu zangu wote ambao tumeishi kwa muda mrefu sana, kwa kutokana na kazi zao, mimi si mgeni sana wa kazi zao kwa sababu kazi zao nazijua vizuri. Umeona, kwa hiyo sishtuki sana. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kinanipa changamoto kutoka kwao ni kutengeneza tu kazi nzuri, kwa sababu naona kazi zao ni nzuri, na ukizingatia hata hivyo ni tuna utofauti mkubwa sana kati ya Beka, Aslay na Enock Bella. Enock Bella ni mwenye vocal tofauti kabisa. Kwa hiyo hata mimi nikianza programu zangu mimi nitaanza programu zangu kimpango wangu, na maana mimi labda kutokana na sauti yangu nitaimba kivingine, yani tofauti na Beka na Aslay.